Okay, mpenzi mtazamaji wa Ayo TV, tupo na Muna Love na leo ameita waandishi wa habari kuongelea kuhusiana na siku ya yeye kutoa ushuhuda, na tutazungumza naye hapa kuhusiana na hicho kitu ambacho yeye amekifanya na dhumuni lake la kuita waandishi wa habari. Muna, mambo vipi?
Safi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Okay, hebu kwanza kabisa tuanze kuongelea na dhumuni lako la wewe kuita waandishi wa habari siku ya leo.
Dhumuni langu la kuita waandishi wa habari kwanza kabisa ni kumtambulisha Mercy, wampokee Mercy kwa ajili ya kuna live recording tunaandaa kwa ajili ya event ya Mercy Masika, na pia waje kwa ajili ya event ya Jumamosi pale Mlimani City Hall kuanzia saa 4 mpaka saa 12.
Okay. Okay. Na hiyo testimony yako itakuwa kuhusu nini?
Itakuwa kuhusu shuhuda zangu mimi, mafanikio yangu, Mungu amefanyaje kazi ndani yangu, Mungu ameonekana kwa kiasi gani katika maisha yangu, kwa sababu mpaka leo watu wanaona na furahi naishi, lakini wanashindwa pia kunielewa. Kwa hiyo watakavyokuja Jumamosi watakutana na shuhuda nyingi, watakutana na vitu ambavyo walikuwa hawavijui kabisa. Na pia wakija waje kwa ajili ya kumsikia pia Mungu kupitia shuhuda yangu, sio waje kwa ajili ya kuniangalia tu mimi. Naomba sana watakapokuja waje kwa kumuomba Roho Mtakatifu awaongoze, kitakachotokea pale basi kikaingie pia ndani yao kiweze kuwasaidia.
Okay. Umemwongelea Mercy Masika na tumeona ukaribu wako na anitokea kipindi kile ambacho ulipata matatizo ya mwanao mpaka mwanao akafariki. Ukaribu wao wewe na Mercy Masika ulianza lini? Ilikuwa ni kabla au ilikuwaje?
Hapa wakati nimeenda kumpeleka mtoto Nairobi kwa mara ya kwanza, na ndoo ambao walinisaidia mpaka kufanya kila kitu, mpaka yule mtoto kumuhifadhi ni wao, yeye Mercy na mme wake.
Okay. Ukaribu wako wewe na Mercy ukoje? Uko sana ile deep au?
Yani uko yani mpaka sielewi, yani mpaka umepitiliza, ni zaidi ya ndugu kwangu. Ni watu ambao wana thamani sana na pia wameniachia alama kwenye maisha yangu. Yani wameniachia kwamba nijue mimi Kenya ni kama nyumbani. Pia hata wa Kenya nawashukuru sana kwa sababu wa Kenya kitu walichokifanya kwenye maisha yangu ni kikubwa. Ndio hicho ndio ambacho naenda kuongea pia siku ya Jumamosi. Na watu wanaona tu nasema wa Kenya, lakini wa Kenya wamefanya kitu kikubwa katika maisha yangu ikiwa wengine hawanijui hata sura yangu.
Okay. Tunafahamu kwamba umempoteza mtoto wako miezi kadhaa iliyopita. Je, una mpango wowote labda wa kupata mtoto mwingine hivi karibuni?
Hapana, watoto wale pale ninao ambao nawafuata vijijini na wahudumia, wale mimi nimeweka ni watoto wangu.
Okay.
Ni sehemu ya maisha yangu kwa sasa hivi, na ndio faraja pekee ambayo inanifariji mimi nikiwaona wale. Naona yani ni zaidi ya Patrick.
Okay. Umeongelea pia kuhusiana na hao watoto, tumeona umewapost kupitia ukurasa wako wa Instagram, huku watu wengine wakisema kwamba kuwaposti vile ni kwamba unataka msaada kutoka nje ya nchi ili watu wapate kukuchangia utumie hizo hela. Wewe unaongeleaje kuhusiana na hicho kitu?
Unajua, unapoamua kufanya kitu usiangalie mwanadamu anaongea nini, na pia shetani hawezi kufurahia hapa nilipofika. Anatamani, kwa sababu yote niliyopita shetani alitamani nishuke, yani nidhalilike zaidi, lakini Mungu alimuonyesha ukuu wake na Mungu alionekana kwenye maisha yangu. Kwa hiyo mimi ninafanya kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, nisikie Mungu anasema nini, lakini siwezi kusikia mwanadamu akisema ili anirudishe nyuma. Mimi namsikia Mungu ananiongoza nini, na hata kama hayo anayoyasema mimi hayawezi kuniumiza wala hayawezi kunishtua. Ikiwa Yesu mwenyewe alitemewa hadi mate, mimi ni nani nisisemwe? Kwa hiyo bado nitaendelea kuwasaidia watoto na bado nitafanya kile ninachohitaji kufanya kwa watoto mpaka pale Mungu atakaposema sasa kazi yako imeisha na wewe njoo upumzike.
Okay. Kwa nini kutaka kutumia njia ya kuwasaidia tu watoto kile kisirisiri, sio mpaka ile upost kwenye mitandao ya kijamii ili watu wapate kuona? Kwa nini hukutaka kufanya njia ile mpaka ukapost kwenye mitandao?
Mimi nimejisikia kufanya kile nilichokifanya kwa kuongozwa na Roho. Kwa hiyo ninaona mimi niko sawa na kile nilichokifanya, kwa sababu pia sioni kwamba nilichokifanya ni dhambi, kwa sababu ninachokifanya ni kwamba kumsaidia mtoto. Mimi nimeshajiita kama, yani mimi najiita sasa ni advocate wa watoto. Kwa hiyo chochote kuhusu watoto nitafanya na sitakificha, nitafanya na kitaonekana.
Okay. Hongera sana.
Asante, nashukuru.
Okay, kuna kipindi ambacho kulikuwa kuna watu walikuwa wanaongelea kuhusiana na ukaribu wako na Joel Lwaga, na kipindi kile cha msiba pia. Vipi sasa hivi ukaribu wenu wewe na Joel Lwaga? Bado ni rafiki yako?
Kwa sasa siwezi kuongelea chochote. Kwa sasa siwezi kuongelea chochote kuhusu hilo. Hiyo event ya Jumamosi imeandaliwa na Watoto wa Pastor Chris, na pia waliniletea mimi kitabu nikisome, na kile kitabu kimefanya vitu kwenye maisha yangu kwa muda mchache, nimemuona Mungu. Kwa hiyo testimony yangu inakuja kujumlisha na testimony ya kwenye kile kitabu ambacho ni wapi nilisoma, ni wapi nilifanya hivi mpaka Mungu akaonekana zaidi kwenye maisha yangu. Kwa hiyo hiyo siku ndo nitaongea na nitaeleza hayo yote. Nani? Masi atakuwa Masi, John Lisu na Glorious na Christ Embassy.
Okay. Kutokana na ukaribu wako wewe na Mercy, Mercy unafahamu kwamba ni mwimbaji wa gospel. Labda pengine ukutaka labda kufanya naye collab, muimbe wote kwa pamoja, uelezee jinsi ukubwa wa Mungu alivyokutendea katika maisha yako, au siku na ukatoa ngoma yako.
Mi siwezi kuimba na siwezi kutegemea, yani siwezi kuja kuimba hata siku moja kwa sababu sijui. Sasa kwa nini nitamani kitu ambacho sikiwezi? Zaidi najua tu wakati wa kusifu na kuabudu nitaimba vile sauti ambayo itatoka pale, kwa sababu Roho Mtakatifu anafanya kazi. Masi na Joel wanajuana pia.
Wamejuana kupitia wewe au wewe umemfahamu?
Siwezi kuongelea hicho sana, Masi ataweza kukuelezea zaidi ama Joel. Yaani kwanza mnajua kwa sababu watu nadhani hamjaniona kipindi cha nyuma huko ilivyokuwa, lakini Mungu alianza kuniandaa kabla hata sijapata matatizo. Yaani kitu chochote kilichotokea nilikuwa yani mimi ndio nilikuwa saa nyingine nacheka, lakini hakuna kitu kilichoniumiza zaidi ya kusema kwamba hawa hawajui. Hata mengine yaliokuwa yananitokea nilikuwa nalipa vitu. Yaani unajua ukiwa mwokovu kuna vitu unakuwa kama unalipa deni. Nilikosea wengine, nilifanya nini, nilikuwa nalipa deni. Kwa hiyo kwa mtu ambaye alikuwa anaona, alikuwa anahisi yani Muna labda ana hali gani au Muna ana sasa hivi atakufa au nini, lakini nilikuwa na nguvu ya ajabu, nilikuwa na furaha ya ajabu, yani hamwezi amini. Sijui niwaambieje. Ndio maana nasema mtu akishajua ukuu wa Mungu ataelewa nini namaanisha, na kumjua Mungu ni zaidi kumuomba Roho Mtakatifu ajiachilie kwenye maisha yako ili umuone Mungu zaidi.